Afande Pius, sasa ndio mwisho wako. Ulikuwa unajifanya mjanja, ulituia tuko wetu, sasa mwisho wako ndio huu.
Sio mimi. Sio mimi. Nani? Sio mimi.
Oi. Mafaili yako wapi?
Mafaili sina.
Sasa kumbuka, ukishaudharau moto kwa kusema hivyo unaweza kuuzima, wewe huo moto ndio unaweza kukunguza.
Huwezi kunifanya chochote. Huwezi kunifanya.
Unatia jeuri.
Unachezea serikali.
Unaleta majibu ya jeuri. Unaleta dharau. Nahitaji hapa mafaili.
Naambia mtaona. Mtaona mnajifanya wajanja. Nachezea serikali.
Sikia nikwambie. Ili uweze kuwa salama, nahitaji hapa mafaili tu peke yake.
Hamna kulifanya lolote. Mtaona mnachezea serikali. Mnajifanya wajanja.
Hivi unajua hapo uko sehemu gani?
Sijui.
Yaani mimi nakwambia uhakika, yaani sasa hivi mimi sitaki mapenzi. Yaani kwa sababu yaani baba yangu ndo alikuwa furaha yangu, kila kitu changu. Kwa sasa hivi mimi sitaki mapenzi kabisa, sitaki kurudiana na wewe.
Kwa nini?
Yaani mimi sasa hivi sitaki mapenzi kabisa. Maana baba yangu ndo kila kitu kwangu. Kwa sasa hivi ameshatekwa kisa yaani mambo ya mapenzi. Kwa mimi kuanzia leo mimi sitaki mahusiano na wewe. Utanisamehe tu bure.
Sasa mimi nakupenda kutoka moyoni.
Hapana, mimi sitaki.
Inakuwaje?
Nakuuliza swali jingine la mwisho. Nahitaji majibu ambayo yalikuwa kamili. Vipi kuhusu kiongozi wetu?
Sijui kuhusu kiongozi wenu. Hamtafanya lolote. Hamtishii lolote. Mnatishia serikali.
Kiongozi wetu mara mwisho kuonekana nasikia alikuwa kwako. Je, unaweza kuniambia yuko wapi?
Sijui lolote. Alifanya nini kwanza mimi? Nachezea serikali. Tafundisha adabu. Nachezea serikali.
Sasa kitu ambacho unachojiandalia, unajiandalia kifo. Na kama uweze kuniambia pale alipo kiongozi wangu, basi ni kifo tu ambacho unachokihitaji kuanzia sasa hivi.
Kufa nitakufa. Kufa nitakufa kwa ajili ya kukomboa.
Majibu jeuri. Kwa sasa umegoma kusema kweli. Sasa dawa yako iko jikoni, subiri narudi.
Ehe.
Nimekuita hapa tujadili kuhusu Afande Pius, maana kwa tetesi zimetokea kwamba Afande Pius kwa sasa hivi hatuonekani namna alipo, lakini nimekuita hapa tujue tunajadili tufanyeje ili tujue tunamfanyaje, tunampatiaje Afande Pius.
Naam. Kweli Afande Pius nipata taarifa zake bado hajaonekana.
Kiukweli mimi zinanitatanisha na zinanifanya
Ikaleta tafarani hapo katikati.
Sawa.
Utajua.
niwaze vitu vingi.
Na Mimi nilikuwa nawaza hivyo, twende pale tuchunguze, uchunguze ili tujue tunafanyaje, maana unajua tetesi lazima tuende upelelezi mdogo mdogo.
Utajua. Lakini bado mpaka sasa hivi sijapata majibu kutokana na taarifa tunazopata za huku na huku, bado hazijabainika vizuri kujua huyu mtu tunaweza tukafanya nini ili tuweze kumpata kwa wakati, ili
Kwa hiyo inabidi tuende pale na kamera, hata kama wamejificha, lakini tuwe na upelelezi wa
Ya, na kiufupi inabidi hili swala tulizingatie zaidi,
tujue jinsi gani tunaweza tukafanyaje tukamsaidia. Naam.
Pale ofisini ilionekana kama kuna kana damu, labda kama alikuwa ametekwa hivi, lakini hatujajua kama alitekwa fulani ametekwa nini, mpaka ametekwa, maana watu na damu.
tulifanye kiuadilifu na umakini mkubwa, kwa sababu sasa hivi uhalifu umezidi, uhalifu umezidi, na wahalifu pia tunawaachia nafasi sana kiasi kwamba mpaka wanajisahau. Kwa hiyo inabidi hili swala tulizingatie na tuweze kufanya research ya maana ili kuweza kufanyaje kuchanganua haya mambo ili tuweze kufanyaje kutatua hili swala kwa mapema.
Sasa sijajua kimetokea mpaka Afande Pius haonekani. Ndio maana nimekuita hapa Sawa sawa.
Yeah.
Oi, oi, oi. Vipi dogo?
Hapo
Tetea leo masumsumu. Ha?
tumaliza. Kwa hiyo tusubirie wale pale ili muende eneo la tukio, muende mkafanye sasa uchunguzi kwa kina na kufuatilia CCTV camera.
Ah, natembea leo nimeingia town alafu nimekutana na watoto wakali kinyama yani. Umeona? Vipi, mbona huna mudi?
Sina mudi, nimekataliwa.
Wewe usiniambie mtoto yule yule ambaye siku hapa juzi juzi ulikuwa unaniambia kwamba amekukubali mambo fresh nini?
Ndio.
Niliambiwa na Afande Musa, alinipa tetesi kidogo akanigusia, lakini sikuweza kupata muda kutokana na mambo mengi, nilikuwa kuna kesi nazifuatilia, sikuweza kufuatilia kwa wakati lakini kuna detail fulani nishazi appointment, nikasema kwamba itabidi twende eneo lile ili tukajaribu kucheza na CCTV camera ili tuweze kujua nini kili chanzo nini kiliweza kuwa
Ni sawa, na mimi nilikuwa nawaza. Ndio.
Ah, isee. Hebu kwanza njoo kae hapa, njoo kae. Njoo. Maana unajua hili swala sijaelewa, yaani inakuwaje kwaje, kwanza chanzo ni nini? Hebu nifafanulie kwanza.
Ah, bwana huyo binti anasema chanzo ana mudi ya kunipenda kwa sababu babake ametekwa.
Babake ametekwa?
Ndio.
Babake alitekwa katika mazingira ya aina gani?
Ah, hapo ndo sijajua, yani mwenyewe kaniambia tu yani.
Kwa hiyo shida ndio hiyo ambayo amekufanya, yani amekukataa hadi wewe, yani kwamba hana mudi ya mapenzi kisa babake katekwa.
Yaani shida ndo hiyo hiyo brother.
Sasa kweli baba awe na nguvu kwenye mapenzi?
Hapo ndo sijaelewa yani.
Kwani babake alikuwa anaishi naye kiaje, yani mpaka inakuwaje aje akose mudi?
Ah, sijajua. Labda uwe na upendo wa baba, sinajua.
Lakini unajua nini dogo yangu?
Mm.
Wewe ni mtoto wa kiume. Umeona? Alafu ukiangalia mimi sijai kukuona wewe umefurahi kama siku ile ambavyo ulifurahi kwamba umempata. Kivyovyote ile mimi najua kwamba yule ndio furaha yako.
Ndio.
Unachotakiwa kukifanya, pambania furaha yako. Usiache furaha yako ikaenda kwa namna yoyote ile. Labda nikupe siri moja.
Leta tafarani hapo katikati, tutajua.
Sawa. Na mimi nilikuwa nawaza hivyo, twende pale tuchunguze, uchunguze ili tujue tunafanyaje, maana unajua tetesi lazima tuende upelelezi mdogo mdogo. Kwa hiyo inabidi tuende pale na kamera, hata kama wamejificha, lakini tuwe na upelelezi wa
Ya, na kiufupi inabidi hili swala tulizingatie zaidi, tulifanye kiuadilifu na umakini mkubwa, kwa sababu sasa hivi uhalifu umezidi, uhalifu umezidi, na wahalifu pia tunawaachia nafasi sana kiasi kwamba mpaka wanajisahau. Kwa hiyo inabidi hili swala tulizingatie na tuweze kufanya research ya maana ili kuweza kufanyaje kuchanganua haya mambo ili tuweze.
Sawa.
Unajua wewe kazi yangu huijui. Mimi kazi ninayoifanya kama unavyojua, hali ya maisha ya siku hizi ni magumu sana. Nilijaribu kupambana kutafuta kazi kwa hali na mali, nimeenda mimi nimefanya kazi ngumu, nimeenda kwenye ujenzi wa magorofa. Kiukweli kule kuna ajali mbaya, watu wanakufa ovyo, mwenyewe nusu nusu nife. Nikaachana na hapo, nikaenda kufanya kazi ya ukonda wa daladala, lakini bado maisha yakawa hayaendi.
Nimepambana sana, nimeenda kusaidia fundi, nimekuwa kibarua wakulima, lakini bado maisha bado yakawa na kaza. Sasa ikajitokeza siku moja katika kupambana pambana kwangu, kuna mtu aliniona ambaye alikuwa ndo kama bosi wangu wa kazi. Alikuwa anaitwa Mento. Yule alisema kwamba atanipa maisha. Na maisha yenyewe kazi aliyonipa ilikuwa ni kazi ya ujambazi. Yaani naweza nikasema ujambazi kiujumla, kwa sababu jinsi tunavyofanya inakuwa sio vizuri kwa jamii. Lakini kwa sababu ya ugumu wa maisha niliona nifanye hizo kazi hivyo hivyo. Ndio mpaka saa hizi hivi unaona umekuta bla zako nina TV, angalau nina kitanda, angalau vyombo vyombo. Kwa ndivyo jinsi ambavyo maisha yangu yalikuwa. Nimepambana sana. Sasa ujambazi ambao tulikuwa tunaufanya au mkataba ambao mimi niliingia na bosi wangu kwamba sitokuja kuua au kumfanyia ujambazi mtu, labda kumfanyia ukatili mtu. Ila ujambazi ambao tutaufanya sisi labda wa kuiba ni kwa ajili ya kujitafuta tu maisha. Biashara haramu ni kwa ajili ya kujitafuta kimaisha, lakini sio kumfanyia unyama mtu. Sasa kiukweli mimi baba yako, baba yake na huyo binti ninajua alipo. Kikosi changu ndio kimemteka huyo baba yake na binti.
Amempeleka wapi?
Nitakuelekeza yote hayo kwa sababu saa hizi ndio muda kwenda kuitafuta furaha yako.
Sawa.
Nitakuelekeza kila kitu na mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Kwa sasa mimi siwezi nikaendelea kufanya ukatili wa kuwanyanyasa watu, kufanya ukatili kuwafanyia unyama watu. Naona kazi ya ujambazi ambayo nilikuwa naifanya imevuka mipaka sasa, kiasi kwamba mpaka tunaanza kuua watu, tunaanza kuuza viungo vya watu. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo mimi nimeona nijitoe katika hayo maisha, na hata hivi kuna rafiki yangu aliniita, aliniambia kwamba kuna kazi ya ufundi seremala, hivyo na penyewe nitaenda kuangalia maisha yanakuwaje huko. Kwa hiyo nitaachana na kazi za kijambazi.
Sawa, vizuri.
Yeah. Kwa hiyo nitakupa mafunzo yote ili tunapoenda kupambana kumuokoa huyo baba tuwe fiti, tuhakikishe kwamba tunatoka na ushindi.
Ndio.
Saizi ni muda wa kujiandaa. Ukisikia tafsiri ya kwamba mwanaume ni simba, ndio sasa inabidi tupambane.
Ndio.
Basi nadhani kuanzia kesho asubuhi tunaanza mazoezi.
Sawa sawa.
Kondo wale, usihofu. Furaha yako, penzi lako litakuwa ni lako.
Sawa sawa.
Furaha yako haiwezi kuchukuliwa na mtu mwingine. Lazima wewe uwe mtu ambaye unaipambania furaha yako, sababu katika hii dunia furaha ndio kitu cha muhimu kuliko chote.
Ndio.
Haya, angalia kwenye begi humo, hicho kibegi nilichokileta. Kuna zawadi nimekuletea hapo.
Ah, hichi.